Bwana Yesu asifiwe. Kwa furaha sana napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha katika siku ya leo ambayo tunaanza somo letu jipya la mahusiano. Na kwenye mahusiano, mimi nitabezi sana kwenye mahusiano ya uchumba mpaka ndoa. Kwa hiyo karibuni tujifunze pamoja. Watu wengi wamefundisha kuhusu mahusiano, ila naamini na mimi nitakuwa na kitu cha kuongezea ambacho kitasaidia vijana wengi hapa kwetu na dunia nzima kuhusu eneo hili la mahusiano. Lakini kiukweli kabisa ni eneo ambalo lina changamoto. Ukikosea kwenye mahusiano umesababisha ndoa isiyo na amani. Ndoa isiyo na amani itasababisha jamii isiyo na amani, jamii isiyo na furaha itasababisha taifa lisilo na furaha, familia isiyo na furaha. Kwa hiyo ni eneo la muhimu sana. Kwenye ndoa ndio tunazalisha, tunatengeneza taifa bora au tunatengeneza taifa baya. Kwa hiyo karibuni tujifunze pamoja katika page yetu ya KGC Youth Church. Subscribe, share, comment. Kama una swali uliza, usiogope, tutajibu maswali na changamoto zote ambazo zinajitokeza kwa vijana. Kwa hiyo karibuni sana. Leo tutaanza tu utangulizi. Katika somo la leo tutajifunza ndoa ni nini, mahusiano ni nini na chanzo cha mahusiano. Kwa hiyo tutaishia tu hapo, alafu tutaendelea tena wiki nyingine. Karibuni sana, tujifunze kwa pamoja. Tumshukuru Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo. Asante kwa sababu wewe ulijua na kwamba kupitia mimi utaanza kipindi hiki na somo hili mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga jamii, kujenga familia, kujenga taifa na kumjenga mtu mmoja mmoja imara. Bwana majeshi, naomba neema yako. Nitumie kubomoa, kuharibu, kuvunja hila za adui zinazosababisha watu wasiwe na amani kwa sababu ya mahusiano. Nitumie Mungu kujenga imara ufalme wako kupitia masomo hayo. Elimu yako Bwana ikaguse, jibu maswali magumu, mafumbo, mambo yaliyofichika ukayafumbue. Baba, ninabatilisha kila mpango wa adui kutumia kipindi hiki kuharibu, kutumia kipindi hiki kupotosha. Bali Mungu, naomba neema yako na hekima yako ikasimame na kutawala, ili Bwana majeshi makusudi yako yakatimie. Ninakualika na kukabidhi mikononi mwako kipindi hiki, Roho Mtakatifu, unitumie kama chombo katika jina la Yesu. Amen. Karibuni sana. Kwa hiyo kwa kuanza tutaangalia ndoa ni nini na ndoa imetoka wapi. Ndoa ni muunganiko wa watu wawili wa jinsia tofauti, mwanamke na mwanaume, ambao wanaamua kukaa pamoja na kuanzisha familia. Hiyo ndio ndoa. Watu wawili wa jinsia tofauti, kati ya mwanaume na mwanamke, kwa pamoja wanakubaliana na wanaanzisha familia. Wanakaa, wanapata watoto, wanapata wajukuu na kutengeneza jamii. Hiyo ndio ndoa. Lakini ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe tangu mwanzo. Ukisoma kwenye Mwanzo sura ya 2, baada ya Mungu kuwa amekamilisha uumbaji, kwenye ule mstari wa 20 na wa 18, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo inaonekana hii taasisi ya ndoa ilianzishwa na Mungu ili kufiti ule mpango wake wa uumbaji. Inaonekana kwenye ule mpango wake kulikuwa na hii sehemu Adamu alikuwa peke yake. Mungu akasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, ambaye ataendana naye, ambaye ataweza kuendana naye. Unajua Adamu alikuwa na akili, alikuwa na ufahamu mpana kwa sababu ya ule utulivu wa uwepo wa Mungu uliokuwa juu yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana ufahamu mpana, ndio maana aliweza kuvipa vitu majina, sio yani ni kwa sababu ya ule uwepo wa Mungu ulivyotulia juu yake, ukamfanya atulie, ajielewe, ajitambue. Vitu ambavyo hata hajafundishwa alivifanya vizuri kwa ubora, mpaka Mungu mwenyewe akaona ni vyema, ni sawa, akaridhika. Kwa hiyo Mungu akasema, nitamletea mtu wa kufanana naye, msaidizi ambaye ataendana na kasi yake ya uwezo wa kufikiri, ataendana na kasi yake ya uwezo wa kufanya mambo hayo anayoyafanya kwa ukubwa wake. Kwa hiyo wazo lilianzia hapo. Na ukisoma katika mstari wa 21, sasa Mungu anaanza process ya kumuumba mwanamke. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu Ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo baada ya uumbaji tu wa Adamu, bado ile nguvu ya Mungu iliyomfunika ikamfanya atambue ule aliyeumbwa ni nani. Akasema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, wakati alikuwa amelala, ni nyama katika nyama yangu. Karopoka maneno mengi, akasema ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo baada ya hapo, hiyo ndio ndoa jinsi ilivyoanza. Mungu alianzisha ndoa kwa Adamu na mwanamke ambaye huyu tunasema ni mkewe Adamu. Ndio maana sisi reference yetu Biblia, sisi wa Kristo, reference yetu kwamba ni mke mmoja tu. Kwa nini? Kwa sababu tangu uumbaji Mungu aliumba Adamu akamuumba na mkewe, hakuumba wanawake wawili. Lakini pia tukazie hiyo pointi ya taasisi ya ndoa kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 19, muhimu sana. Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari wa 3, tutasoma mistari 7, mistari mirefu kidogo mpaka wa 10, lakini twende pamoja. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mstari wa 7, wakamwambia, ni jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Yesu akajibu mstari wa 8 akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Niishie hapo mstari wa 9. Unaona hata Yesu hakuzungumzia mambo mengi kuhusu ndoa, lakini msimamo wake kwenye ndoa ulikuwa ni mke mmoja na mume mmoja. Watu wengi leo wanakuwa na mitazamo tofauti kuhusu ndoa, lakini Yesu anasema tangu mwanzo ilivyoumbwa dunia haikuwa hivi. Hakukuwepo hivi sijui kuoa wake wengi kuachana. Mungu alimuumba mke mmoja na mume mmoja tu. Na anasema aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa hiyo wazo la Mungu kuhusu ndoa ni mke mmoja mume mmoja, kulingana na haya maandiko tunayoyasoma, na hayajakosewa. Narudia tena, wazo la Mungu kuhusu ndoa ni mke mmoja mume mmoja. Ndio maana sisi kwenye ndoa zetu, kama mimi nimeoa, sina wazo la kusema nimwache mke wangu. Kumwacha kwangu mke wangu ni siku nitakayofariki. Na hilo ndio wazo la Mungu. Kwa hiyo kufanya kinyume na hivyo ni kwenda kinyume na wazo la Mungu. Na ukisoma kwenye Malaki 2 mstari ule wa 16, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifukizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkamtenda kwa hiana. Hapo alikuwa anazungumzia habari za mke wa ujana, ukisoma kuanzia sura ya 11 mpaka hapo, kwamba Mungu anakuchukia kuachana, hafurahishwi na hilo jambo. Kwa hiyo ndoa ni taasisi ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe, na Mungu anaithamini sana kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mpango wake wa uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndoa haiji tu hivi, ndoa inaanzia kwenye mahusiano. Mahusiano ni nini? Mahusiano ni ile hali ya muingiliano, jinsi watu wanavyounganishwa kwa namna mbalimbali. Hayo ndio mahusiano. Mahusiano ni namna watu wawili au zaidi wanavyoweza kuunganishwa. Na mahusiano yapo ya aina nyingi. Kuna mahusiano ya kibiashara. Watu wakiwa wanafanya biashara pamoja tayari wanahusiana kwa sababu kuna biashara ile inawaunganisha, wanakuwa pamoja, wanaongea lugha moja ya biashara. Kuna mahusiano ya kikazi, mnakuwa mmeajiriwa ofisi moja, mnakuwa mnaongea lugha moja ya kiofisi, mnakamilisha mipango ya ile ofisi.
Kwa hiyo mnahusiana kwa sababu ya kazi. Kuna mahusiano ya kimapenzi, watu wana kama mke na mume wanakuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa sababu wamevuka zaidi ya hiyo mipaka. Kwa hiyo mahusiano hapa aina nyingi, mahusiano ya kirafiki, ya watu wanakuwa marafiki kiasi kwamba huyu anajua la huyu, anajua huyu, wanasaidiana, wanakumbukana. Kwa hiyo kuna aina nyingi za mahusiano. Na aina moja ya mahusiano inaweza ikapelekea kuanzishwa kwa mahusiano mengine. Mfano, mahusiano ya uchumba mpaka ndoa yanaweza yakaanzia kwenye mahusiano ya kibiashara. Mwanamke na mwanaume walikutana kwenye biashara, wakafanya biashara mpaka baadaye wakawa kwenye mahusiano, wakajikuta wanaoana. Au kwenye ndoa kunaweza kutengeneza mahusiano ya kibiashara. Kuna watu wameoana na wanafanya biashara pamoja, wameanzisha biashara zao, wameanzisha kampuni. Kwa hiyo aina moja ya mahusiano inaweza kupelekea kuanzishwa kwa mahusiano mengine. Lakini sasa tuangalie chanzo cha mahusiano ni nini? Chanzo cha mahusiano. Mahusiano yote yanaanzishwa kwa sababu kuna common goal. Yaani kuna lengo moja ambalo watu wanalifuata. Ndio hapo mahusiano yanaanzishwa. Kama ni ndoa, watu wawili wakikutana na katikati kuna lengo la ndoa, mahusiano ya ndoa yanaanza. Uchumba mpaka ndoa. Kama ni biashara, kukiwa na biashara katikati, kuna mahusiano yanaanza hapo kati ya mtu na mteja. Kwa hiyo kuna kitu kinachowaunganisha watu katikati, alafu ndo mahusiano yanakuja. Lakini kitu kikubwa kinachosababisha mahusiano yawepo kinaitwa upendo. Na mahusiano ya aina yoyote ile yanajengwa na hiki kitu, upendo. Na huu upendo sasa upo wa aina nyingi. Kuna upendo wa kirafiki, upendo wa kifamilia, upendo wa agape, upendo wa yani hivyo, aina hizo za upendo. Kwa hiyo ni kama kuna biashara, lazima kuna vitu vifurahie upenduze navyo ndio uunganishe uhusiano na huyo mtu unaotaka kufanya naye biashara. Ukiona hivyo vitu unavyovipenda wewe havipo, huanzishi uhusiano naye. Unasema huyu sitaendana naye. Hivyo hivyo kwenye urafiki, hivyo hivyo kwenye ndoa. Kwa hiyo mahusiano yoyote, katika mahusiano yoyote kuna kitu kinaitwa upendo, love. Mahusiano yoyote. Na sasa kitu cha kushangaza, kuna fikra potofu kuhusu upendo. Wengi hudhani upendo, na hii ni pointi muhimu sana, wengi hudhani upendo unakuja automatic, yani ni kitu kinachokuja tu kiasilia, kipo tu, kwamba siku ukiona mtu ambaye unampenda, kuna kitu tu utasikia ndani, hicho kitu ndio kitakuonyesha kwamba huyu ndio mpenzi wangu. Yaani watu wengi tunaamini kwamba upendo ni kitu ambacho kipo kiasili tu, automatic yani. Lakini mimi kwa mtazamo wangu ni tofauti. Upendo sio kitu automatic. Narudia tena, upendo sio automatic. Upendo hautokei tu ghafla, sio kweli. Hii ideology ni ya uongo. Sasa hapo mwalimu unaanza kutuambia vitu vigumu. Sio vitu vigumu. Wacha nikwambie hiki. Upendo unajengwa kwa jumla ya maisha yako. Yaani kuanzia mdogo na kuwa, unatengeneza upendo wa kila kitu. Unatengeneza biashara unayopenda kufanya, kazi unayopenda kuifanya, aina ya mke unayotaka kumuoa, aina ya mume unayetaka akuoe. Kuanzia mdogo unatengeneza upendo. Kwa hiyo kinachokuvuta kwa mtu fulani, kama tukija kwenye ndoa, kwa sababu tunazungumzia sana ndoa, kinachokuvuta wewe uwe kwa upendwe, umpende huyo mtu ni kwa sababu ya jumla ya maisha yako uliyoyaishi tangu ukiwa mtoto. Kwa mfano, kuna wengine wamekuwa yani wameathiriwa na aina fulani ya maisha ambayo wazazi wao waliishi. Kwa hiyo yeye anasema mimi nataka mke kama alivyokuwa mama yangu. Kwa hiyo upendo kwa huyo mtu utategemea, kitu kitakachokuvuta ni ile tabia ya kwanza atakayoionyesha akikutana na wewe. Akionyesha tabia inayofanana na mama yako, au utampenda. Kwa sababu akili yako inachukua reference, lakini huyu mbona kama mama yako.
Umeona? Kuna mwingine anasema mimi sitaki kuolewa na mume kama baba yangu kwa sababu labda baba yao aliwatesa, alikuwa mlevi. Karibu naye kwa nini? Kwa sababu akili yake inarudisha nyuma ufahamu kwamba baba yangu alikuwa mlevi, hakuwa mzuri, hakuwa anajali familia, siwezi kuwa na mume wa aina hii. Kwa hiyo upendo unajengwa na jumla ya maisha ulionayo tangu utoto mpaka hapo ulipofikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Na upendo pia unapaliliwa kama hivyo vitu vitaendelea kuonekana, au unaweza kuondoka kuhama kama hivyo vitu havitaonekana. Kwa mfano, Mungu anatupenda sisi watu wake kwa sababu ya ile image na likeness yake iliyopo ndani yetu. Kwa hiyo inamfanya Mungu atupende tu wakati wote. Ndio maana ana mipango mingi ya kutuokoa. Lakini kama sisi hatuthamini, hatuonyeshi kujali mpango wake wa wokovu, atatuhukumu. Lakini upendo wake upo kwa sababu ya, ana ndio maana anampenda kila mtu kwa sababu ametuumba in his likeness na image yake, kwenye muonekano wake na sura yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata na sisi, wewe utapenda vitu ambavyo vipo ndani yako unavyoviamini. Vile vitu unavyoviamini ndio vitaamua aina gani ya mwanamke utampenda, aina gani ya mwanaume utampenda, aina gani ya mwanamke utamchukia, na aina gani ya mwanaume utamchukia. Anasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwa hiyo wapendwa, mahusiano usijidanganye, mahusiano sio kitu automatic. Mahusiano ni kitu upendo ni kitu kinachojengwa. Kama upendo ni kitu kinachojengwa, hata mahusiano ni kitu kinachojengwa kuanzia system nzima yako ya maisha. Na vijana wengi kwa sababu hatulijui hili, tunafanya makosa mengi sana kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sasa tutaangalia makosa hayo tunayoyafanya kwa sababu ya jambo hili kulichanganya au kutokulielewa vizuri. Kwa hiyo karibu kuangalia video ijayo. Huo ulikuwa ni utangulizi tu. Mungu akubariki kwa kufuatilia. Tukutane wakati mwingine. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Nimefundisha somo hili kwa mwanzo, Bwana mabwana. Lakini tutakuwa na muda mwingine wa kuendelea kujifunza vitu vingine kuhusu mahusiano. Naomba Mungu uendelee kutumia kipindi hiki kuwajenga vijana kimahusiano, kutujenga Mungu, ili kanisa lako liwe imara kwa sababu ya kupata mafundisho halisi kwa ajili ya kuifanya kazi yako. Najiachilia mikononi mwako na kuibariki kazi hii, wewe mwenyewe ukaitakabali na ikafanye kazi ile ambayo umeikusudia, katika jina la Yesu, amen.